Sabri Zamil Almendhry.
Kutoka mbinguni ashuke ardhini. Fa idha ra'aytumuhu fa'rifuhu, ay fa'rifuhu, atakaposhuka basi mumjue. Fa inna min awsafihi, ni kama kuambia katika sifa zake, rajulun marbu'un ila al-humrati wal bayad. Rajulun marbu' ay laysa bit-tawil wala al-qasir. Marbu' bimaana si mrefu sana wala si mfupi, kati na kati. Si mrefu ukimwona mrefu hivi, wala si mfupi mpaka mtu akasema mfupi, yuko kati na kati. Qala ila al-humrati wal bayad, ay anna lawnahu yamilu ila al-humrati wal bayad, rangi yake yamili kwenye wekundu wekundu na weupe, bimaana mweupe mpaka yopita kwenye yofika kwenye wekundu hivi. Na yeye ajulikana mtu akiwa mweupe mpaka akawa yule mwekundu, mweupe. Hii ndio rangi ya Isa alayhi salatu wassalam. Kule Marekani, kwa sababu ya namna walivyokuwa wakishindana mambo ya urangi, mpaka wale wa Amerika weusi wasema Isa alikuwa ni Mwafrika na huku hao wasema Isa alikuwa mzungu, lakini wale akawa wasema waitumia hii katika kututawala sisi. Yani mambo mengi haya yashakata mzozo wote. Hii ndiyo rangi ya Isa alayhi salatu wassalam. Hivi ndivyo atakavyokuwa Isa alayhi salatu wassalam. Alayhi thawbani mumassarani, ay yakunu alayhi thawbani launuhuma mailun lisufrati, atakuwa amevaa nguo mbili juu na chini, rangi yake yaelekea katika nini? As-sufra, asfar, njano, kwenye njano njano. Kaanna ra'sahu yaqturu wa in lam yusibhu balalun, kichwa chake ukikiona utadhania katika nywele zake kwa tona tona maji, yani zameremeta zile nywele zake, hata kama hajaosha kichwa chake na maji. Na hii ni kuonyesha uzuri atakaokuwa nao Isa alayhi salatu wassalam, ile jamal atakaokuwa nayo, mpaka nywele zake ukiziona utadhania nini? Ni maji yamemwaga, kumbe ni nywele ziko hivyo, kama alivyomweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni kinaya ya ule usafi atakaokuwa nao, bimaana atakuwa msafi kabisa na apendeza alayhi salatu wassalam. Fayaduqu as-salib ay yaksiruhu, atavunja msalaba. Wayaktulu al-khinzir, atavunja misalaba kisha auwe nguruwe. Wayadha'u al-jizya, tumeeleza kuwa hakubali jizya. Wayad'u an-nasa ila al-islam, ay inna al-islam huwa ash-shart al-wahid ala man yuqatiluhu, bimaana akiwa yopigana jihad fi sabilillah, Isa alayhi salatu wassalam atakuwa hakubali sharti isipokuwa moja tu, ni muwe Waislamu, ama sivyo tupigana. Yani saisi aslim taslam wa illa fadfa aljizya. Ile jizya atakapokuja Isa alayhi salatu wassalam hatoikubali wakati huo, ni kuwa aslim taslam, silimu usalimiki, wa illa lazima ulipe jizya, lazima atakupiga vita, hakubali jizya. ويدعو الناس إلى الإسلام، إذن لا يقبل منهم جزية. قال ويهلك الله في زمانه الملل كلها إلا الإسلام، أي لن يبقى أو لن يبقي الله عز وجل للكفر شوكة، فتكون الولاية والقدرة لأهل الإسلام. Hii haimaanishi kuwa watu wote katika ardhi watakuwa Waislamu wakati ule, la, watakuwepo kufar, lakini watakuwa hawana nguvu. Nguvu yote Allah atawapa Waislamu. Na hili jambo litakuwa, na nyinyi msifikirie kuwa Mayahudi hawajui haya mambo. Msifikirie hawajui. Juzi walipokuwa wakiwadhulumu ndugu zetu kule Gaza, kuna mahali ameandika mwanajeshi wa Kiyahudi, ameandika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tutakuja kuisoma hapa, la tuqatilunna al-yahud fataqtulunnahum hatta yaqula al-hajaru ya muslimu hadha yahudi fata'ala faqtuluhu. Zile sehemu zote za Yahudi akaika Muslim, na zile za Muslim akaika Yahudi. Wallahi alazim akaandika. Maana yake ni mpaka kuhifadhi wahifadhi hii hadithi. Hii ni nightmare waita kwao. Hii hadithi kwao ni kama ndoto ya kutisha.
Na ukiwaona hivyo wanavyotumia ukatili, wao waona kuwa waweza kuwamaliza. Hawakumbuki kuwa Firaun aliwachinjia watoto wao ili Musa asizaliwe na akazaliwa. Firaun alifanya bidii asizaliwe Musa. Si alikuwa shaambiwa katika ile ndoto aliota na makuhani wake kuwa kutazaliwa mtoto atakuwa ni sababu ya kuangusha ufalme wako. Wa kiume chinja. Sanuqattilu abnaahum wanastahyi nisaahum. Uwa. Wakawa wauawa, mwisho wakaambia sikiliza, tukiwaua watoto wa kiume alafu nani atakuwa watumwa wetu? Watabakia wazee, wataondoka. Kisha na wanawake itakuwaje? Hawezi kufanya zile kazi wanazofanya wanaume. Mwaka bakisha, mwaka ua. Subhanallah, Musa akazaliwa katika ule mwaka ua. Angalia Allah akitaka jambo lake. Ule mwaka wa kuchinjwa ule azaliwa Musa, kisha apelekwa kwenye nyumba yake Firaun, kwa mke wake, amlelea ndani ya kasri lake yule atakayekuja kupendua ufalme wake na kuondoa. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah akitaka jambo lake bana ni mshindi katika jambo. Subhan, hii ni ibra. Lau kama hawa Mayahudi wangezingatia, wao waona kwa fikra zao potofu, wajua wao, lakini wajaribu labda tuicheleweshe. Itakapokuja amri ya Allah, wallahi Waislamu watakaporejea katika dini yao kisawa sawa, wakarudi kisawa sawa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atawanusuru katika ulimwengu na kesho akhira watie peponi. Ma'al asaf wallah aliban. ويهلك الله في زمانه المسيح الدجال، أي يميت الله عز وجل المسيح الدجال في عهد عيسى عليه السلام. هناك روايات أن عيسى عليه السلام هو الذي سيقتله، كو عيسى ndiye atakayemuua Dajjal yeye mwenyewe. Bali Masih ad-Dajjal atakapomuona Isa atakuwa ni yuwayayuka, yadhubu, kama vile inavyoyayuka chumvi inapomwagiwa maji. Lakini Isa atamuua ili watu wajue kuwa ni uongo walivyokuwa wakidai kuwa nani ni Mungu. Thumma taqa'u al-amanatu 'ala al-ardi hatta tarta'a al-usud ma'a al-ibil, kisha kutaenea amani katika ardhi mpaka itakuwa ngamia wala nyasi pamoja na simba, hawana wasiwasi. Wanimaru ma'a al-baqar, na wale waitwa tiger Kiingereza, simba marara, watakuwa pamoja na ng'ombe, yani bimaana hawavamii, kwa ule uadilifu utakaokuwa wakati huo. Wadhiabu ma'al ghanam, na mbwa mwitu watakuwa pamoja na mbuzi, wala mtu hana wasiwasi. Ukisoma katika tarehe ya Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, utakuta mambo kama haya yalitokea, bimaana mbwa mwitu walikuwa hata hawavamii wale mbuzi. Jana nafikiri nilikuwa nasoma katika khilafa ya Umar ibn Abdul Aziz, mmoja asema kuntu la a'rifu adh-dhi'ab wala al-farq baina al-kilab wadh-dhi'ab, nilikuwa sijui tofauti ya mbwa na mbwa mwitu. Faraaitu ra'iyan, nikamwona mchungaji mbuzi achunga mbuzi zake, wa hawla al-aghnam kilab kuthur, na kuna mbwa wengi wamewazunguka wale mbuzi, hawawali lakini watembea wa hata habari nao hawana. Asema nikamuuliza, yarhamukallah, watakia nini mbwa wote hao kwa ajili ya kuchunga mbuzi zako? Akamwambia hawa si mbwa, hawa ni mbwa mwitu, dhiib, wajua dhiib ndo hawa. Akamuuliza mbona basi hawali hawa mbuzi? Akamwambia kwa sababu khalifa ni mwadilifu. Ule uadilifu wa kiongozi wapelekea kuwa na amani katika nchi, amani kubwa sana. Sasa ikiwa huyu ni Umar ibn Abdul Aziz, watu waliishi vipi wakati wa Abu Bakr as-Siddiq na Umar ibn Khattab na Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib, Muawiya radhiyallahu hao masahaba? Na ndio mmoja alipokuwa mwingine akimsifu Umar ibn Abdul Aziz juu ya Muawiya, akamwambia, nafikiri Hasan al-Basri akamwambia, wewe hukuishi wakati wa Muawiya, ungesema ni wakati wa al-Mahdi umefika, namna watu walivyokuwa na raha.
Zaidi. Sasa ikiwa huu ni Umar ibn Abdul Aziz asema Muawiya ilikuwa zaidi wakati wake, itakuwa raha ilikuwa kiasi gani wakati? Viongozi waadilifu ni sababu ya kuwa na amani katika nchi, amani kabisa, uadilifu. Wayal'abu as-sibyanu bilhayati la tadhurruhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watoto watakuwa wacheza na nyoka, nyoka hawawadhuru, habari nao hawana. Fayamkuthu 40 sanatan thumma yutawaffa. Isa alayhi salatu wassalam atabakia miaka 40 kisha atafariki. Kwa akifariki atakuwa takriban na miaka ngapi? 72 na 3. Sababu ameondoka akiwa na miaka 30 na Isa alayhi salatu wassalam. Kwa atakaa tena miaka 40. Wayusalli alayhi almuslimun, na watamswalia Isa Waislamu. Anapofariki ataswaliwa na Waislamu na wao ndio watakaomswalia. Isa alayhi salatu wassalam atashuka, kisha atatangaza haji. Al-ihlal huwa raf'u sauti bitalbiya, ni kule kunyanyua sauti kuleta talbiya, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Bimaana Isa atafanya imma ibada ya haji au umra au haji na umra kwa pamoja, kama ilivyokuja katika hadithi. Kwa hii ni kinaya kuwa Isa alayhi salatu wasalam atatoka kwenda kufanya haji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. ويقع ذلك بفج الروحاء وهو مكان بين مكة والمدينة. فج الروحاء ni sehemu iko baina Makka na Madina. Na imma itakuwa ihlali yake, yani kuingia katika matendo ya haji, imma ni mufridan bil haji au mufridan bil umrati au yajma'u baina al haji wal umra. Imma afanya haji ifrad ama umra, ama atafanya haji na umra. Na mtume wa Allah Isa alayhi salatu wassalam yuko hai sasa hivi juu, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, na kama tulivyosoma katika hii hadithi kabla hii tuliyoitaja, sayanzilu bimaana yuko juu atashuka, kama alivyoeleza mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. قال وروى أحمد عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ينزل عيسى بن مريم فيقتل الخنزير ويمحو الصليب وتجمع له الصلاة، بمعنى تصليش جماعة، أتكسنيوا واتو تصليش عليه الصلاة والسلام. ويعطي المال حتى لا يقبل، na atagawa mali mpaka ile mali itakubaliwa tena. Mtu aweza kushangaa akasema leo kama ingelikuwa yaganyizwa hiyo mali hata wale matajiri wengine watapokea. Yaganyizwa bure tu bwana, atakwenda atapokea. Nenda utapokea mpaka uchoke. Sema nitapokea, nenda kapokee. Utapokea mpaka uchoke, utaona sasa hakuna tena faida ya kwenda kuchukua. Nifanyeje? Kwa sababu mara nyingi sasa hivi utamwona mtu ataka zaidi na zaidi kwa sababu aona kuna wengine hawana. Lakini yule anayo, una kitu gani waweza kumuonyesha mwingine kuwa nacho mimi yeye hana? Alhamdulillah, itakuwa ile khairi imeenea, kila mtu anayo. Kwa hata ukachukua nyingi kiasi gani kupeleke wapi? Alafu ni wakati tofauti na sasa, uko na mtume wa Allah Isa bwana. Yani ule wakati watu wakiwa na mtume katika mitume wa Allah ni tofauti. Imani za wale watu ziko tofauti na wakati mwingine, sababu hapa wako na mtume wa Allah Isa alayhi salatu wassalam, na kuna mambo ya ajabu ya miujiza watakayoiona kwa mtume huyu. Kwa itawafanya kuwa wametosheleka na kile alichowagawia katika mali. Kwa hiyo Isa alayhi salatu wassalam ويعطي المال حتى لا يقبل ويضع الخراج، هي الجزية كما tulivyotaja katika ile hadithi nyingine. وينزل الروحاء فيحج منها أو يعتمر أو يجمعهما، na hii mfano na hadithi ambayo tumeitaja sasa hivi. قال وتلا أبو هريرة وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته الآية. فزعم حنظلة أي من رواة الحديث أن أبا هريرة قال يؤمن به قبل موت عيسى، فتمؤمن قبل يكفكواك عيسى عليه الصلاة والسلام أهل الكتاب. فلا أدري هذا كله حديث النبي صلى الله عليه وسلم أو شيء قاله أبو هريرة، بمعنى hapa mwisho sijui ni katika hadithi ama ni maneno ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Tumeona kuwa ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. وكذا رواه ابن أبي حاتم.
طريق أخرى. قال رحمه الله: روى البخاري أن أبا هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف بكم إذا نزل فيكم المسيح ابن مريم وإمامكم منكم. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, mtakuwa vipi siku hiyo atakapoteremka Isa ibn Maryam alayhi salatu wassalam akiwa kiongozi ni miongoni mwenu. Na katika hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa tupa habari kuwa hakika Isa alayhi salatu wassalam atashuka akhir zaman, bali ni katika alama za kiyama kushuka kwa Isa alayhi salatu wassalam. Wayakunu tabi'an wa laysa matbu'an, na Isa atakuwa ni mfuasi, amfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kuwa iwaje kuwa yeye wafuatwa na sheria mpya, bali afuata sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia masahaba, kaifa antum idha nazala ibn Maryam fikum, yani kaifa halukum wa maalukum wa antum mukarramuna inda Allah. Nyinyi ummati Muhammad mmekirimiwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Indama yanzilu nabiyullah Isa alayhi salam, pale atakaposhuka Isa alayhi salatu wasalam, wa imamukum minkum, ay innahu yusalli aljama'ata ma'a almuslimin wa yakunu alimamu min ummati an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Ndio Ahmad ibn Abdullah ambaye ndio atakuwa kiongozi huko mwisho, ambao mashia wasema Ahmad al-Muntazar, sio? Ndio Ahmad yule wa mashia, si huyo. Yule wa mashia yuko kwenye tundu la panya kule, hajatoka paka leo, anjifita zamani. Sisi wewe wetu atakuja wakati wake, atazaliwa wakati wake, atakuja. Maana yuslihu Allah, kisha Allah atamtengeneza anavyotaka yeye, bimaana atamuongoza anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyo ambaye atakuwa ni Mahdi wa ahli sunna, si Mahdi yule wa mashia. Kwa hapo tukimzungumzia Mahdi hatumkusudii yule, yeye ndiye atakayekuwa imamu wakati ule. Na wakati atakaposhuka Isa watakuwa katika swala gani? Salatul Fajr. Tayari washaunda safu, ataka kuingia mbele kuswalisha, na Isa huyo yashuka, atarudi nyuma ili kumpisha nani? Isa atamshiria kuwa imamu katika umma ni katika nyinyi. Kwa hivyo atamswalisha Isa. Hii ni utukufu wa kiasi gani? Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam awakumbusha masahaba ni utukufu wa kiasi gani Allah amewapa nyinyi umma wangu, kuwa hata mtume katika mitume wa Allah ataswali nyuma ya mmoja katika wenzenu. Hii ni neema Allah amempa ummati Muhammad, na haimaanishi kuwa yule atakuwa ni mbora kuliko Isa alayhi salatu wasallam, la, bal ikraman lahu, ili kuwa kirimu atakuwa yeye ndio imamu. Wa imamukum minkum, na imamu atakuwa ni katika nyinyi. Wa hadha takrimun lihadhihi al-umma fayusalli ma'muman hatta ya'lam al-jami' annahu lam yanzil bi shar'in wa risalatin jadida. Na hii ni ishara kuonyesha kuwa mimi sikuja na sheria mpya, nimekuja na hii sheria ambayo nyinyi mwaifuata, naifuata hiyo hiyo sheria mnaoifuata nyinyi Waislamu ambao ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqila, na pia baadhi ya wanaoviona wakasema maana wa imamukum minkum ay innahu yahkumu bi shari'ati almuslimin fayahkumu bilkitabi was-sunna fayasiru imama minkum, yani Isa atakuwa ni kama imam, kiongozi katika nyinyi, bimaana katika huu umma, atahukumu kwa Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى: وهكذا رواه الإمام أحمد وأخرجه مسلم. طريق أخرى، روى الإمام أحمد عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الأنبياء إخوة لعلات، أمهاتهم شتى ودينهم واحد، وإني أولى الناس بعيسى بن مريم Li'annahu lam yakun nabiyyun baini wa bainahu wa innahu nazilun fa idha ra'aytumuhu fa'rifuhu. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam ataeleza sifa za Isa alayhi salatu wassalam. Asema al-anbiya'u ikhwatun li'allat, hawa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam mfano wao ni kama mfano wa ndugu kwa baba. Mfano wao ni kama mfano wa ndugu kwa baba, ni ndugu. Ikhwatun li'allat bimaana ummahatuhum shatta, yani annahum ikhwatun liabin wahidin lakin min ummahatin mukhtalifa, ni kama ndugu wa baba mmoja lakini mama zao ni mbalimbali. Na maana yake kuwa sheria zao zote zimeafikiana katika misingi ya kisheria, bimaana katika tauhid wote ni moja, tauhid ni ile ile. Mfahamu aliyokuja kulingania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tauhid ni ile aliyokuja kulingania Musa alayhi salatu wassalam, ni ile ile alilingania Isa alayhi salam na wengineo katika mitume. Kwa hivyo usul ad-din, misingi ya dini yote ni sawa. Bimaana mitume waliopita walikuwa hivyo hivyo, antu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi mpaka mwisho, mpaka qadar. Vile vile zile zile nguzo sita za imani kwa mfano ndio zilizoko katika mitume wote waliolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wote. Kwa wote waliokuja kulingania katika huu msingi mmoja wa tauhid, lakini mama zao mbalimbali. Na maana ya mama zao mbalimbali ni kuwa sheria wanaoteremshiwa katika maamrisho na makatazo yatafautiana. Kwa mfano sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pombe ni haramu, lakini utapata kuna mtume katika mitume waliopita ilikuwa pombe kunwa ni halali wakati ule. Mfano na mfano hivi viko vitu kadhaa wa kadhaa. Kwa mfano ghanima, katika mitume waliopita wanaopigana jihad fi sabilillah, ghanima kwao ni haramu kula, wakusanya pamoja kisha waja moto kutoka juu sachomeka. Na ikiwa kuna mtu amejepa ameiba, hazichomeki mpaka aregeshe. Aibu kweli kweli, wajulikana lazima, maana asichomeki sasa. Amba kuna mtu ameiba. Na nyote mmoja wa kisa cha Yusha bin Nun alipofanya fathi ya Bait al-Maqdis, walivyoziweka zile ngawira hazikuchomeka, akasema falyubayi'ni rajul min kulli qabila, kila kabila aje mtu anipe bai'a, anipe mkono. Ukimpa mkono, ilipofika wale walioiba, mkono wake kakamata pale, haitoki. Haitoki. Ambiwa fikumul ghalul, katika nyinyi kuna mtu ameiba kabila lenu, kisha mwaitwa sa kabila nzima, leteni mkono, watoa. Ukifika kwako umeiba, yang'ata hapo, haitoki. Yeye wataka kuacha, lakini mkono hautoki. Waambie wewe ndio ulioiba. Huyo kituo upande enda watoa, regesha. Walikuwa hivyo, ilikuwa lazima utatoa, hakuna njia nyingine. Maanake ule moto kutoka juu hauji kuchoma mpaka kila kitu kiwe kiko pale. Alhamdulillah, sisi tukafanyiwa halali ghanima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja katika vile vitu ambavyo amehusishwa yeye pasi na mitume wote waliopita, wa uhilla liya alghanaim, nimehalalishiwa mimi ghanima. Kwa hiyo katika sheria watafautiana, lakini katika asli ya dini mitume wote wako sawa, hawatofautiani katika hilo. Ikhwatun li'allat. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inni awla an-nasi bi'Isa ibn Maryam li'annahu lam yakun nabiyyun baini wa bainahu, na mimi ndiyo mtu aula zaidi kwa Isa alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Kwa sababu Isa alayhi salatu wassalam alibashiria utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, akataja bishara hiyo. Walidhalika fannabiyu sallallahu alayhi wasallam aula an-nasi bi Isa li'annahu bashara bihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndio aula zaidi kuliko watu wote kwa Isa alayhi salatu wassalam, kwa sababu alimbashiria yeye kuwa atakuja. Wali'annahu lam yakun bainahum nabiyyun, Fahuwa akhuhu al-aqrabu ilayhi, na kwa sababu hakukuwa na nabii baina ya Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo yeye ndiye aliye karibu zaidi na yeye katika ndugu zake mitume, yeye ndiye aliye karibu zaidi na yeye, bimaana baada yake ni yeye. Wa innahu nazilun fa idha ra'aytumuhu fa'rifuhu. Wa innahu nazil ay yanzilu Isa alayhi salam min as-sama'i ila al-ard, atashuka Isa alayhi salatu wasalam kutoka mbinguni ashuke ardhini. Fa idha ra'aytumuhu fa'rifuhu ay fa'rifuhu, atakaposhuka basi mumjue. Fa inna min awsafihi, ni kama kuambia katika sifa zake, rajulun marbu'un ila al-humrati wal bayad. Rajulun marbu' ay laysa bit-tawil wala al-qasir, marbu' bimaana si mrefu sana wala si mfupi, kati na kati. Si mrefu ukimwona mrefu hivi, wala si mfupi mpaka mtu akasema mfupi, yuko kati na kati. Qala ila al-humrati wal bayad ay anna lawnahu yamilu ila al-humrati wal bayad, rangi yake yamili kwenye wekundu wekundu na weupe, bimaana mweupe paka yopita kwenye yafika kwenye wekundu hivi. Na yajulikana mtu akiwa mweupe mpaka akawa yule mwekundu, mweupe. Hii ndio rangi ya Isa alayhi salatu wassalam. Kule Marekani kwa sababu ya namna walivyokuwa wakishindana mambo ya urangi, mpaka wale wa Amerika weusi wasema Isa alikuwa ni Mwafrika na huku hao wasema Isa alikuwa mzungu, lakini wale akawa wasema waitumia hii katika kututawala sisi. Yani mambo mengi haya yashakata mzozo wote. Hii ndiyo rangi ya Isa alayhi salatu wassalam. Hivi ndivyo atakavyokuwa Isa alayhi salatu wassalam. Alayhi thawbani mumassarani, ay yakunu alayhi thawbani launuhuma mailun lisufrati, atakuwa amevaa nguo mbili juu na chini, rangi yake yaelekea katika nini? As-sufra, asfar, njano, kwenye njano njano. Kaanna ra'sahu yaqturu wa in lam yusibhu balalun, kichwa chake ukikiona utadhania katika nywele zake kwa tona tona maji, yani zameremeta zile nywele zake, hata kama hajaosha kichwa chake na maji. Na hii ni kuonyesha uzuri atakaokuwa nao Isa alayhi salatu wassalam, ile jamal atakaokuwa nayo, mpaka nywele zake ukiziona utadhania nini? Ni maji yamemwaga, kumbe ni nywele ziko hivyo, kama alivyomueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni kinaya ule usafi atakaokuwa nao, bimaana atakuwa msafi kabisa na apendeza alayhi salatu wassalam. Fayaduqu as-salib ay yaksiruhu, atavunja msalaba. Wayaqtulu al-khinzir, atavunja misalaba kisha auwe nguruwe. Wayadha'u al-jizya, tumeeleza kuwa hakubali jizya. Wayad'u an-nasa ila al-islam, ay inna al-islam huwa ash-shart al-wahid ala man yuqatiluhu, bimaana akiwa yopigana jihad fi sabilillah, Isa alayhi salatu wassalam atakuwa hakubali sharti isipokuwa moja tu, ni muwe Waislamu, ama sivyo tupigana. Yani sahihi aslim taslam wa illa fadfa aljizya. Ile jizya atakapokuja Isa alayhi salatu wassalam hatoikubali wakati huo, ni kuwa aslim taslam, silimu usalimiki, wa illa lazima ulipe jizya, lazima atakupiga vita, hakubali jizya. ويدعو الناس إلى الإسلام، إذن لا يقبل منهم جزية. قال ويهلك الله في زمانه الملل كلها إلا الإسلام، أي لن يبقى أو لن يبقي الله عز وجل للكفر شوكة، فتكون الولاية والقدرة لأهل الإسلام. Hii haimaanishi kuwa watu wote katika ardhi watakuwa Waislamu wakati ule, la, watakuwepo kufar, lakini watakuwa hawana nguvu. Nguvu yote Allah atawapa Waislamu. Na hili jambo litakuwa, na nyinyi msifikirie kuwa Mayahudi hawajui haya mambo. Msifikirie hawajui. Juzi walipokuwa wakiwadhulumu ndugu zetu kule Gaza, kuna mahali ameandika mwanajeshi wa Kiyahudi Ameandika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tutakuja kuisoma hapa, la tuqatilunna alyahud fataqtulunnahum hatta yaqula alhajaru ya muslimu hadha yahudi fata'ala faqtuluhu. Zile sehemu zote za Yahudi akaika Muslim, na zile za Muslim akaika Yahudi. Wallahi alazim akaandika. Maana yake ni mpaka kuhifadhi wahifadhi hii hadithi. Hii ni nightmare waita kwao. Hii hadithi kwao ni kama ndoto ya kutisha. Na ukiwaona hivyo wanavyotumia ukatili wao, waona kuwa waweza kuwamaliza. Hawakumbuki kuwa Firaun aliwachinjia watoto wao ili Musa asizaliwe na akazaliwa. Firaun alifanya bidii asizaliwe Musa. Si alikuwa shaambiwa katika ile ndoto aliota na makuhani wake kuwa kutazaliwa mtoto atakuwa ni sababu ya kuangusha ufalme wako. Wa kiume chinja. Sanuqattilu abnaahum wanastahyi nisaahum. Uwa. Wakawa wauawa, mwisho wakaambia sikiliza, tukiwaua watoto wa kiume alafu nani atakuwa watumwa wetu? Watabakia wazee wataondoka. Kisha na wanawake itakuwaje? Hawezi kufanya zile kazi wanazofanya wanaume. Mwaka bakisha mwaka ua. Subhanallah, Musa akazaliwa katika ule mwaka ua. Angalia Allah akitaka jambo lake. Ule mwaka wa kuchinjwa ule azaliwa Musa, kisha apelekwa kwenye nyumba yake Firaun, kwa mke wake, amlelea ndani ya kasri lake yule atakayekuja kupendua ufalme wake na kuondoa. Wallahu ghalibun ala amrihi walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah akitaka jambo lake bana ni mshindi katika jambo. Subhan, hii ni ibra. Lau kama hawa Mayahudi wangezingatia, wao waona kwa fikra zao potofu, wajua wao, lakini wajaribu labda tuicheleweshe. Itakapokuja amri ya Allah, wallahi Waislamu watakaporejea katika dini yao kisawa sawa, wakarudi kisawa sawa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atawanusuru katika ulimwengu na kesho akhira watie peponi. Ma'al asaf wallah. Ali bana. ويهلك الله في زمانه المسيح الدجال، أي يميت الله عز وجل المسيح الدجال في عهد عيسى عليه السلام. هناك روايات أن عيسى عليه السلام هو الذي سيقتله، كو عيسى ndiye atakayemuua Dajjal yeye mwenyewe. Bali Masih ad-Dajjal atakapomuona Isa atakuwa ni yuwayayuka, yadhubu, kama vile inavyoyayuka chumvi inapomwagiwa maji. Lakini Isa atamuua ili watu wajue kuwa ni uongo walivyokuwa wakidai kuwa nani ni Mungu. ثم تقع الأمنة على الأرض حتى ترتع الأسود مع الإبل. Kisha kutaenea amani katika ardhi mpaka itakuwa ngamia wala nyasi pamoja na simba, hawana wasiwasi. Wanimaru ma'a albaqar, na wale waitwa tiger Kiingereza, simba marara, watakuwa pamoja na ng'ombe. Yani bimaana hawavamii kwa ule uadilifu utakaokuwa wakati huo. Wadhiabu ma'al ghanam, na mbwa mwitu watakuwa pamoja na mbuzi, wala mtu hana wasiwasi. Ukisoma katika tarehe ya Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, utakuta mambo kama haya yalitokea. Bimaana mbwa mwitu walikuwa hata hawavamii wale mbuzi. Jana nafikiri nilikuwa nasoma katika khilafa ya Umar ibn Abdul Aziz, mmoja asema kuntu la a'rifu adh-dhi'ab wala al-farq baina al-kilab wadh-dhi'ab, nilikuwa sijui tofauti ya mbwa na mbwa mwitu. Faraaitu ra'iyan, nikamuona mchungaji mbuzi achunga mbuzi zake. Wa hawla al-aghnam kilab kuthur, na kuna mbwa wengi wamewazunguka wale mbuzi, hawawali lakini watembea wa hata habari nao hawana. Asema nikamuuliza, yarhamukallah, watakia nini mbwa wote hao kwa ajili ya kuchunga mbuzi zako? Akamwambia hawa si mbwa, hawa ni mbwa mwitu, dhiib, wajua dhiib ndo hawa. Akamuuliza mbona basi hawali hawa mbuzi? Akamwambia kwa sababu khalifa ni mwadilifu. Ule uadilifu wa kiongozi wapelekea kuwa na amani katika nchi.
Amani kubwa sana. Sasa ikiwa huyu ni Umar ibn Abdul Aziz, watu waliishi vipi wakati wa Abu Bakar as-Siddiq na Umar ibn Khattab na Uthman ibn Affan na Ali ibn Abi Talib, Muawiya radhiyallahu hao masahaba? Na ndio mmoja alipokuwa mwingine akimsifu Umar ibn Abdul Aziz juu ya Muawiya, akamwambia, nafikiri Hasan al-Basri akamwambia, wewe hukuishi wakati wa Muawiya, ungesema ni wakati wa al-Mahdi umefika, namna watu walivyokuwa na raha zaidi. Sasa ikiwa huu ni Umar ibn Abdul Aziz asema Muawiya ilikuwa zaidi wakati wake, itakuwa raha ilikuwa kiasi gani wakati? Viongozi waadilifu ni sababu ya kuwa na amani katika nchi, amani kabisa, uadilifu. Wayal'abu as-sibyanu bilhayati la tadhurruhum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watoto watakuwa wacheza na nyoka, nyoka hawawadhuru, habari nao hawana. Fayamkuthu 40 sanatan thumma yutawaffa. Isa alayhi salatu wassalam atabakia miaka 40 kisha atafariki. Kwa akifariki atakuwa takriban na miaka ngapi? 72 na 3. Sababu ameondoka akiwa na miaka 30 na Isa alayhi salatu wassalam. Kwa atakaa tena miaka 40. Wayusalli alayhi almuslimun, na watamsalia Isa Waislamu. Anapofariki ataswaliwa na Waislamu na wao ndio watakaomzika.